Hello, mambo vipi? Naitwa Bobo Talent OG, ripota yako hapa. Leo tupo street. Yes, na leo tumekuja kutazama vipaji vili vitatu kuhusiana na namna gani watu walivyokuwa na talent. Ya, sio kuimba tu, hata kuchora pia watu wanaona mzigo. Yes, na msanii fulani hivi kwamba michano iko vizuri na hata kwenye kuchora wako vizuri. Kama wewe ni mtu wa kwanza usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center, tutakuwa sana. Kila siku endapo kwa Mungu, every day, every single every time tutakuwa tunakuletea mizigo mipya na yenye raza, burudani kibao kupitia Ikwiriri Center. Mimi ni Bobo Talent OG.
Ukimwona utampa sifa, yani anafaa. Amedamshika damshika, mtoto anang'aa. Ukimwona utampa sifa, yani anafaa. Amedamshika damshika, mtoto anang'aa. Katoto kako vero kako ndindindi, sura ukweli shepu ya Kihindi, acheke arembwe wala sikwambi, napendaga zake lisaka vigimbi, kwa mbali naye sitamani, nimeshampenda mi japo mi na yeye tuendani, ye wa kanisani mie msikiti.
Bwana talent sana, na sisi tuna imani tutakuwa kana wewe tumeshaitambulisha kwa design yapo.
Yeah.
Na lingine labda la kuongezea, wewe bwana Kano Boy, hii sakata hili la mziki huu wa Bongo Flava ya kizazi kipya mzee, ulianza mwaka gani? Mbona unaonekana kama una talent fulani mzuri sana katika hili swala mzima la mziki?
Bwana, kimziki
Yes, katika kwanza kufanya mziki, kuanza kuimba nini
kiufupi nimeanza mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Yeah, 2020 wanaita wenyewe.
2020.
Yeah.
Yes, na imani kazi kibao zimetoka na zipo mtaani na watu wanazicheza.
Sio kazi nyingi sana nilizozifanya, ila na imani ni kazi zangu kama mbili, ila watu wamezipokea.
Lakini tuzungumzie kidogo, na wenyewe wanasema siku zote kwenye jambo zuri lolote lililokuwa zuri alikosi kuwa na changamoto, kwamba je, kwa mfano changamoto gani zilikupitia mpaka ukaimba nyimbo kama hii ukimwona mwambie na mpa sifa, nini kilichokutokea mzee mpaka ukaamua kuitunga hii nyimbo? Maana hii kidogo kama ina ukakasi.
Ina ukakasi.
Yeah.
Hii nyimbo niliipenda tu mwenyewe tu kutokana, yani kulikuwa kuna rafiki yangu, yeye alikuwa kuna binti alimuelewa kimazingira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushanielewa sijui. Ila yeye na yeye ni huyo binti na yeye ni mtu mazingira tofauti yake, yeye Muislamu huyu, nikaamua kupita nayo.
Pita nayo. Ilikuwa talent sana. Lakini kuna kitu kingine kidogo kinanishangaza. Kwa mfano, unaweza kuenda vipi kuimba na kufanya kazi ya artist ya kuchora? Hiyo vitu inakuchukua muda gani sana kukaa chini kuanza kuandika mistari na kukaa huku kuanza kuchora? Kwa mfano kama kuna picha hii inayopita tunaiona mbele ya screen, ni picha uliyojichora wewe mwenyewe binafsi.
Sahi.
Umejichora wewe kama hii wakati kama huu inakuchukuaje, inakuchukua muda gani kufanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja?
Kuchora kuna nafasi yake, kuna muda wake, na kuimba, kutunga kuna muda wake pia. Kwa hiyo vinawezekana.
Lakini ni zote tunasema zipo kwenye sanaa, lakini kuna ugumu kidogo kwenye artist ya kuchora. Na je, kwa mfano unaweza ukanipa changamoto zipi unakutana nazo kwenye kuchora?
Changamoto baadhi kwenye kuchora kama unavyojua tu. Nabii wenyewe wanasemaga sometimes hakubaliki kwao. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ikawa unapokifanya mtu mwingine akaja kukwambia hivi, akipo hivi, huyu akaja kutoa hivi. Kikubwa maana yake inatakiwa kitu ufanye hadharani, mradi watu wa kukosoe. Unapokosolewa ndipo unapojirekebisha zaidi.
Na mwaka gani ulianza hii sanaa ya kuchora?
Sanaa nilianza tangu nilipomaliza Skonga 2015.
Na hii ilikuja tu automatic kama kipaji au ulienda kwa mwana ukajifunza kuanza kuchora?
Hiki kilikuwa kipaji. Ila nilipitia kwa wana kidogo kujiongezea vitu baada ya kujijua kuwa na kitu fulani.
Okay. Na hii artist, hii sanaa ya kuimba nayo ilikuja vipi? Maana hii naona ilikuta kama iliingia mbele mbele kwa sababu una vitu vingi kwa wakati mmoja afu vyote amazing sana kwenye kuchora mkali na kwenye kuimba mkali. Na hii ilichukua muda gani sana katika kuanza kuandaa mistari na kuanza kuimba huko? Na namna gani na ilikushawishi nini mpaka ukaingia katika mziki na kuchora kwa vyote unashare kwa wakati mmoja?
Kikubwa sanaa nilikuwa naipenda tangu nipo dogo.
Yeah.
Sanaa nilikuwa naipenda. Na katika masuala ya kuimba niliingia, yani kuimba rasmi niliingia baada ya tukio fulani kunikuta, nikatengeza ngoma, nikarekodi.
Lakini sinaamini kwamba matukio asilimia nyingi yanakuwa ya mapenzi. Tunaweza kutupa kwa ufupi labda tukio lilikuwa tukio gani mzee?
Ndio hilo hilo tu.
Na ndio hilo hilo.
Hakuna lingine.
Na nyimbo ya kwanza labda kwa mfano unaweza ukaikumbuka kwa tupa mistari kidogo, ilizungumzia nini hasa sana?
Ya, naikumbuka.
Ya, tupe mistari kidogo alafu na imani utakuja kutusimulia nini kilichoendelea kuhusiana na hiyo nyimbo.
Okay.
Nahisi hata mwili unakonda, maana moyo umetoneshwa kidonda, maumivu ya roho iliyotendwa kwa moyo msumari na nyundo ukagongwa. Nabaki nalia, mimi nasikitika, siamini kama angekwenda. Ndoto za penzi langu nimekatishwa, sielewi nini cha kutenda. Alinitunuku na kuniambia yote kihari ameniridhia, tatizo moja tu anatibiwa, kitulivu yake hali nitamuoa. Hivyo nakuomba vumilia, jua kuwa mbali nawe mimi naumia. I promise you my baby, and either my heart nimekuzimia. Kanyosha mikono juu, huku Mwenyezi nikimuomba Mungu tuvushe kwa mto huu, wavu za fitini zisije zikatuzonga. Nitakusubiri mahbuba mpaka Mwenyezi atapopanga. Want to give miracle huba, kwa sheria zake Muumba. Leo nabaki nalia, mimi nasikitika, siamini kama angekwenda. Ndoto za penzi langu nimekatisha, na moyo nauguza kidonda. Yani
Okay guys, kwamba sio na unyama sana, na huku tunapokwenda milaza inazidi kuwa milaza zaidi. Sio kwamba kwa nini sasa iliandikwa kama hiyo kwamba ulimfumania au shida ilikuwa nini, kwamba tupe story kwa ufupi ili tupate kuelewa.
Kikubwa ni kulikuwa kuna binti nilitokea kumpenda na nikafanya mazingira ya kutaka kuoa na nikaandika mpaka barua kwao.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Barua imekaa takriban muda wa miezi 6.
Yeah. Okay guys.
Nilikuwa nasubiria majibu yangu arudi nifanye ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati barua ipo huko, wala nikaja kupewa taarifa kwamba binti hali yake mbaya, naumwa, hata hivyo tunamshughulikia. Kwa hiyo wakarudisha barua yangu imeshindikana.
Sasa kwamba ilikuwa kama nuksi fulani hivi, mambo yaliingiliana kwa kati, lakini wewe hukukata tamaa na ukabidi umwimbie binti apate kuelewa kwamba hili limetokea, lakini bado unampenda.
Yaani maana yake nikaja kuja kuimba baada ya kuja kugundua kwamba iliporudi barua yangu haikuwahi kuchukua hata mwezi wala wiki. Nikasikia kwamba wewe ameozesha sehemu nyingine kwa maelezo ya binti mwenyewe.
Ameolewa. Si ilikuwa ukakasi sana. Lakini kitu kingine labda tupate kuzungumza kwa ufupi. Kwa mfano tukiangalia income ya mziki kidogo sasa hivi iko juu, na sasa katika uandaji wa video, audio, na je, unapata support vipi kwa ndugu jamaa, marafiki, au kuna mtoto anayekubrand?
Baba, kiufupi mimi bwana napambana mwenyewe. Japokuwa kuna wanangu hapo wanayenisupport kidogo, nikimzungumzia Bobo Beat. Nipo naye mwanangu ambaye nakubali sana, ananisupport.
Yes, na hii katika tasnia hii ya sanaa kwa sasa hivi vipi ya uchoraji? Bado imewekeza nguvu kubwa au sasa umewekeza nguvu sana kwenye mziki kuliko uchoraji?
Sasa hivi bwana, kwa kweli kwa sababu mapindi nilibeti sana katika bodaboda, nilikuwa kwenye mkataba. Kwa hiyo maana yake sanaa sikuwa naifuatilia sana, ila sasa hivi ndo naichimbua.
Yeah. Na bodaboda mzee unaikanyaga, unaikunguta.
160
Ndio inaifanya sasa hivi maanake kila kitu kinakuwa kinanyanyuka kupitia bodaboda.
kupitia bodaboda.
Ase unyama sana. Na unaweza kushika picha labda kwa ufupi ukatuoneshea talent gani ulizozifanya hapo? Ya picha gani ukatuoneshea kwamba hii ya kwanza ilikuwa sababu nini na hii ya pili ulichora kwa sababu gani?
Tukianza na hii hapa ya kwanza.
Ya. Huyu unamwona sura ya binti fulani mrembo mrembo yani.
Hii
Ya.
ndio picha ambayo ya huyo binti wenyewe
Ya, tuliyetoka kumwimbia.
niliotoka kumwimbia.
Ya.
Ila nilikuwa na picha yake ndani.
Ya.
Baada ya kuona picha inataka kuharibika, ikabidi niweke kwenye bango kama kumbukumbu.
Na ase iko vizuri sana. Ni kuchukua muda gani kuikopi katika lile picha mfumo wa electronic na kuchora katika ubao?
Hii nitumia kama siku 3.
Kuchukua kama siku 3.
Yeah.
Yes, kwamba kabla ya muziki na bodaboda na bado harakati ya kuchora bado inaendelea vile vile.
Bado inaendelea na sijasahau.
Yes, na picha hiyo inayofuata ile jificha pembeni. Yes, hii inakuona kama mwenyewe yani mnyamwezi umetulia.
Huyo ndo, yani hiyo ndo ukizungumzia King Kano Boy.
Kano Boy.
Saka mwenyewe.
Ya, unyamwezi.
Yeah.
Yes, project hii ilitumia muda gani katika kuifanya?
Hii mpaka hapo unavyoiona hii picha bado haijaisha sasa.
Ya.
Ila hii nimeifanya siku mbili. Siku ya kwanza nimeitengeneza kwa penseli, siku ya pili nimeitia rangi. Ila sijaimalizia.
Yes, Kano Boy.
Hata ukiangalia upande wote, manake haijapigwa rangi, hata vidole havijaisha huku. Yenyewe haijatengenezwa vizuri. Yeah. Ila
Si bwana, ni moja ya kipaji ulichokuwa nacho. Acha tu mziki kuimba, hata kuonyesha hapo unapiga unyama yani. Unyama sana. Yes, da. Unyamwezi sana bwana.
Shukrani sana kwa hilo mwanangu. Tupo pamoja na hii ni Ikwiriri Center. Usikose kusubscribe na kushare na kwa wana na wana kama hao ndio wanaifanya Rufiji na kwa inang'aa sana na Ikwiriri na kwa ujumla kuna artist kibao, na kama hujawahi kuwajua artist wengi na wana wengi sana wanapiga harakati kuhusiana na sanaa mzima ya kimuziki ya uchoraji, tembelea pale Ikwiriri Center, utakuwa umetisha sana na ukasubscribe na ukashare ni kwa wana utakuwa unyama sana.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.